Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ni wakati mwingine tena tunakutana. Kubwa ni kanisa la Ufufuo na Uzima kwa Askofu Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe, kanisa lake kuzungukwa usiku wa kuamkia leo na jeshi la polisi. Kubwa Askofu Gwajima ni kwamba kupitia mitandao yake ya kijamii alijaribu kutoa taarifa na kuelezea kwamba kuna gari tatu za polisi zimefika pale kanisani mida ya saa 5 usiku kwenda saa 6, na akasema kwamba hatufahamu ya kwamba polisi hao wamekuja kufanya nini, lakini ni kwamba polisi wamefika na kulizingira kanisa la Ufufuo na Uzima. Akasema kwamba tupo hapa pamoja na maaskofu wengine ambao wamekimbia haraka sana kuja hapa kanisani baada ya kupata taarifa ya kwamba polisi wamelizingira kanisa. Lakini wakati huo huo waumini ambao walikuwepo kanisani kwa wakati huo, kwa pamoja nguvu moja wakaungana na kuanza kupaza sauti na kupiga kelele huku wakiimba kwamba tumewakamata watekaji. Lakini wakati yote hayo yakiendelea, ni kwamba masaa machache yaliyopita kabla ya tukio hili kutokea, taarifa kubwa ambayo ilikuwa imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ya kufutwa kwa shughuli za kanisa la Glory of Christ Tanzania Church, yani kanisa la Ufufuo na Uzima. Lakini wakati taarifa hizo zinasambaa kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefutwa na serikali, na sababu kubwa ya kulifuta kanisa ni kufuatia kile ambacho alikizungumza Askofu Gwajima na waandishi wa habari siku za hivi karibuni, kulani na kukemea vikali vitendo vya utekaji ambavyo vimekuwa vikizidi kutokea nchini Tanzania, lakini wakidai ya kwamba presi hile pamoja na mahubiri ambayo Gwajima aliyafanya kanisani kwake akijibu kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kinataka kuleta kwamba kitaleta kitahatarisha amani na utulivu nchini, kwamba kitaleta athari kubwa sana kwenye ishu ya amani pamoja na utulivu nchini. Hivyo kwa mujibu wa sheria basi kanisa hilo likawa limefutwa, lakini Gwajima akasema kwamba hakuna mwenye mamlaka ya kulifuta kanisa na watu bado wakaendelea kuwepo ibadani. Sasa wakati Gwajima anatoa taarifa ya kwamba kanisa limezingirwa huku waumini nje wakiendelea kupaza sauti kanisani kwa Gwajima, ni kwamba umeme ukakatwa kanisani, yaani ile laini ya ambapo kanisa la Ufufuo na Uzima lipo, basi umeme ukakatwa, ikiwa ni mbinu ya kuhakikisha kwamba polisi waliofika basi wanaingia ndani, na ndani ni lengo nadhani kubwa ilikuwa ni kumkamata Askofu Gwajima, ingawa Gwajima anasema kwamba sijui kama ni watekaji ambao wamefika hapa kanisani au ni jeshi la polisi. Umeona sasa kuzingirwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima Ubungo kumekuja muda mfupi tu mara baada ya uwepo wa taarifa za serikali kulifuta kanisa hilo, na ni siku moja tangu kiongozi huyo wa kiroho kutangaza msimamo wake wa kuendelea kukemea na kupambana na vitendo vya utekaji na Watanzania kupotea kwa ujumla. Sasa kwenye taarifa hii ambayo Gwajima alikuwa amechapisha, Watanzania wengi mno usiku wa kuamkia leo wakakomenti hapa. Huyu wa kwanza akasema, nchi mnaitia aibu CCM ndugu zangu, baadhi ya viongozi wanaharibu chama, hebu badilikeni. Mtu amesema kuhusu utekaji, alafu tena mnatuma polisi wa nini? Ukweli ni hivi, mnajiharibia kabisa. Mwingine akasema hapo tokeni nduki wote mtachanganywa. Lakini pia mwingine akasema basi tumeshajua watekaji ni kina nani. Lakini pia mwingine akasema Mungu akulinde mkuu. Na mwingine akasema kwa hali ilivyo sasa kumiliki bunduki ni muhimu. Lakini pia mwingine akasema we stand with you Bishop, yani tunasimama pamoja na wewe. Lakini pia mwingine akasema kwamba Anayemshauri Mama Abdul ni nani? Mbona anampeleka chaka? Lakini pia mwingine akasema huyu mama atajifunza adabu. Gwajima, Mungu aendelee kukutumia. Lakini pia mwingine akasema hapa watekaji ndo hao ndio wanapewa maagizo, yamelaaniwa kwa jina la Yesu, kizazi chao kitakufa mdomo wazi. Mungu atende, tupo na wewe ututetee askofu. Lakini pia mwingine akasema kwamba hao maaskofu wameingiaje humo? Au wameingia kwa nguvu za giza? Maana wangewaona hao hao polisi wasingepata kuingia ndani. Lakini pia mwingine akasema acha kupambana na serikali, unakuza mambo sana, unapenda ligi sana, tuition sheria, tii sheria bila shuruti, punguza kuongea kibabe kama vile uko juu ya sheria. Tunasimama na Bishop Gwajima, yani tutatoka mikoani kuja Dar kuhakikisha anguko la Chama cha Mapinduzi linatokea. Usimnyoshe kidole mpakwa mafuta wa Mungu, Mungu aingilie kati yanayoendelea. Lakini pia mwingine akasema huwezi kushindana na mamlaka, haya endelea. Lakini pia mwingine akawataji polisi Tanzania kwamba polisi Tanzania, huyo mama anawachonganisha na wananchi. Yeye yupo Ikulu, mnamlinda yeye pamoja na familia yake. Familia zenu wapo huku raiani na sisi wananchi. Simamieni misingi ya jeshi la polisi. JWTZ, chukueni nchi jamani, okoeni watu, mpo wapi nyie? Lakini pia mwingine akasema kwamba kanisa ni mahali tu pa kukusanyika ili maombi ya watu kupokelewa na Mungu. Mahali popote pale nguvu ya novena huwa haijifichi. Lakini pia mwingine akasema halafu hao waliopo nje mbona hawaposti chochote? Watu wameposti sana sana, matukio yote yamepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mwingine anasema kwamba unaongea sana Gwajima, jipe muda wa maombi na tafakari, unachofanya ni kukishambulia kivuli chako. Mwingine akasema kwamba watekaji mnataka kumteka bosi wangu waise, tutawateka na nyie. Lakini pia mwingine akasema ila mchungaji anatetemeka, Mungu amtie nguvu na amuonekanie. Lakini pia mwingine akasema uhuru wa kuabudu uko wapi sasa? Lakini pia mwingine akasema mbona unaongea kwa kuogopa Askofu Gwajima? Lakini pia mwingine akasema kwamba nafikiri tuelekeeni kanisani kwa Gwajima, Roman, Lutheran, Anglican, BAKWATA, tusikubali hili, bora hiki wanachokitafuta watawala kikaanzie hapo. Lakini pia mwingine akasema wanasema anachafua amani, kumbe amani wanaichafua wenyewe maaskari, wala sio wapinzani au wanaozungumza ukweli. Lakini pia mwingine akasema hili suala la Gwajima na serikali hapa, ninachoona mimi serikali inakosea sana na inafeli mazima, mtazalisha maafa kwenye hili taifa. Lakini pia mwingine akasema kwa kweli huwa napata uchungu sana kuona hali za namna hii. Mungu akutie nguvu baba. Mungu aliyekupa kibali cha kuwa kiongozi wa kidunia na kiroho, yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa Filipi 4 mstari wa 13. Biblia inasema yanayoweza na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, wa Efeso 6 mstari wa 12. Vita vyetu ni vya kiroho, be strong, hakuna kuogopa wala kurudi nyuma. Lakini pia tumalizia na huyu alafu tuendelee kuhabarishana nini ambacho kilitokea baada ya Gwajima kutuhabarisha kwamba watu hao polisi wamefika nje na hajui wanataka nini. Huyu anasema kwamba sidhani kama kuna cha kufurahia hapa mheshimiwa, maybe kama unapinga anachokipinga, bora kukaa kimya kulinda heshima na legacy yako. Kama kuna mambo ambayo sisi dagaa hatuyajui, ila kwa mapapa unajua in deep. Huyu anasema serikali mna nzi kwa nyundo, tena aliye kichwani kwa mtu no, msifanye hivyo, tunaenda kwenye uchaguzi, msiweke doa Gwajima, tulioko nyuma yake ni wananchi, hatutamani kuingiza mambo ya dini nchini, nchi itapotea. Jueni watu wanashoka mbinu za zamani, washachoka mbinu za zamani, sio sasa, sasa ni utandawazi. Lakini ni kwamba baada tu ya Gwajima kuchapisha taarifa hii ni kwamba waumini wa kanisa la Gwajima wakapambana nje ya kanisa kuongea na kusema kwamba tunamtaka Gwajima wetu, lakini pia yakasikika mabomu ya machozi yakipigwa katika kanisa la Ufufuo na Uzima, lakini pia gari la maji ya washawasha likafika huku polisi wakiendelea kulizingira kanisa, lakini pia waumini ambao walikuwamo katika eneo hilo wakiwa wanazungumza nje ya kanisa na kubwa zaidi ni kwamba wakipinga polisi kuingia ndani ya kanisa. Jeshi la polisi likatumia mabomu machozi pamoja na silaha za moto kuwatawanya waumini kanisani kwa Gwajima baada ya kuona kama wamezidiwa nguvu, lakini wananchi sasa wakaamua katika hali sio ya kawaida, usiku huu huu wa kuamkia leo wakadaiwa kwenda kuziba barabara inayoelekea Morogoro kutokea Dar es Salaam, Morogoro Road, eneo la Ubungo Maji, jirani na kanisa hilo, kwa madai ya kumtaka kiongozi wa kanisa lao Askofu Josephat Gwajima. Lakini baada ya muda ni kwamba polisi wakafanikiwa kudhibiti hali hapo na barabara ikafunguliwa. Nimeona rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Advocate Mwabukusi akachapisha kitu kinachoendelea kanisani kwa Gwajima usiku na kuandika katiba mpya ni sasa, tume huru ya uchaguzi kemea utekaji. Akaandika kwamba hii ndiyo hali ambayo inaendelea hapa kanisani kwa Gwajima. Hii picha nzuri kwetu kabisa. Lakini pia kama nilivyokuambia ni kwamba jeshi la polisi likaanza kupiga mabomu machozi kuwatawanya wafuasi wa kanisa la Ufufuo na Uzima, lakini kubwa ni kwamba wakaanza msako wa kumtafuta Gwajima na umeme ukazimwa kanisani, kwamba polisi wakazima umeme, kwamba wananchi wakazuia barabara kwa muda wa kama lisali moja, huku polisi wakazima umeme kwa lengo la kuingia ndani zaidi kumsaka Gwajima ili waondoke naye. Mange akachapisha pia taarifa hapa, kaandika kinachoendelea nje ya kabisa la kanisa la Gwajima, polisi wamezima umeme, kuna muda wananchi walizuia barabara kwa muda wa kama saa moja. Haki vile it is so sad, wa Tanzania wanaanza kuimba nyimbo za ukombozi, tutasema kipindi cha mkoloni. Polisi wako ndani ya kanisa wanamsaka Gwajima ili waondoke naye. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa baada ya kuona hiki ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo kanisani kwa Gwajima, na hapa napata picha moja na kuanza kumwamini sasa mwanaharakati Maria Sarungi ambaye kupitia akaunti yake ya X zamani Twitter alichapisha taarifa kwamba ametumiwa message na mtu ya kwamba baada ya kanisa la Gwajima kufungiwa, kinachofuata ni kukamatwa kwa Gwajima na kupewa kesi ya uchochezi. Na tumekuja kuona kweli usiku wa kuamkia leo kanisani Gwajima akizingirwa, lakini akitoa taarifa kwamba watu ambao wamefika kanisani na wamekuja na magari ya polisi matatu kwa wakati huo, kabla magari hayajaongezeka. Walikuja na magari matatu wakazingira kanisa wakiamini ya kwamba wataweza kumudu hali ya pale, lakini mambo yakaenda tofauti, nguvu ya waumini ikawa kubwa, ndipo ambapo wakaamua magari mengine kuongezeka. Sasa kama nilivyokuambia ni kwamba taarifa kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari, lakini pia akiwemo Askofu Josephat Gwajima mwenyewe, vimefahamisha kuwa askari polisi hao wakiwa na magari zaidi ya matatu wakivalia kiraia na wengine sare za jeshi la polisi walizingira kanisa hilo, na wengine wakiendelea kuwahoji baadhi waumini wa kanisa hilo waliokutwa katika eneo hilo la kanisa wakiendelea na shughuli mbalimbali. Kubwa tutakuhabarisha zaidi kitu gani kinaendelea, lakini nipende kusema tu tuachie maoni yako kwa hapa tulipofikia. Unadhani mwelekeo wa taifa letu kuelekea katika uchaguzi ni upi? Tuachie maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.